Kumhamisha mama yako pale nyumbani kwako? Eh? Ukaenda ukampangia sehemu nyingine. Maana mimi naona kama haileti picha nzuri mama mkwe akikaa sehemu moja na mume wa mwanae.
Sio kwamba sina uwezo wa kwenda kumpangia mama yangu, lakini mimi naona siwezi kukaa naye mbali. Hivyo tu.
Hello Mr. Tom. Salama tu, sijui wewe. Sisi wazima kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko na afya njema. Tuko ofisini pamoja na Tina. Unataka kuja hapa ofisini kwake? Ah, okay, naomba nipe dakika moja nitakurudia. Sawa, haina shida. Wewe, Mr. Tom anataka kuja hapa ofisini.
Hapana, mimi sitaki aje, kwa sababu siwezi kumruhusu mtu aje hapa bila sababu za msingi. Kama ni issue za kazi sawa, lakini kama kuna issue tofauti na kazi, please mstopishe, mwambie sitaki aje.
Jamani, kwani Mr. Tom ni nani? Eh, ni mfanyabiashara mwenzako, alafu huwezi jua hapa ofisini anafuata nini. Lazima itakuwa analetwa pana mambo ya kazi. Sio kama anakuja kupiga picha hapa ofisini. Hebu tu focus na biashara tena. Tuachane na hizo fikra zako potofu. Sawa? Namtumia location anakuja hapa.
Sawa, mimi sijakataa, lakini ni angalizo tu. Kama ni masuala ya business sawa, lakini kama kuna vitu vingine asije ofisini kwangu.
Karibu chakula mama.
Asante mwanangu. Samahani mwanangu, naomba nikuulize swali.
Bila shaka mama, uliza tu chochote mamangu, niko hapa kukujibu.
Hivi tofauti na kula na kuchonga nywele, kuna kazi yote ambayo unaijua? Vipi? Swali limekuwa gumu? Maana mimi sielewi. Yaani wewe ni kuchonga nywele, kula, kulala. Mwanangu akatafute huko, wewe ukija hapa, yani unakula, nataka chakula, nataka chakula. Hivi kama laiti ingekuwa ni labda dada yako hivi anaishi mazingira au maisha kama haya ambayo unaishi wewe na Tina, wewe ungechukuliaje? Yaani wewe una kazi tu ya kummenya mwanangu, kumtafuna. Eh? Huna kazi, wewe umekaa tu ni kula, kulala, kuoga, ukitoka nataka chakula. Hivi kwa nini wewe uende kutafuta pesa? Ukajua japo uchungu wa pesa unavyotafutwa. Eh? Yaani mwanangu akatafute huko, ahangaike huko, halafu akuletee wewe. Kweli?
Huoni hata aibu? Hujisikii vibaya? Hivi ndugu yako yoyote yule anafanyiwa kama unachokifanya wewe? Hivi wewe, kwanza jaribu kufikiria wewe ungelichukuliaje labda? Yaani uzito wake ungelichukuliaje? Hata mshipa wa aibu huoni? Kwa kweli mimi sijawahi kuona. Maisha haya sijawahi kwa kweli. Yaani mimi nakushangaa kweli. Yaani maisha nayaanza kuyaona leo. Sijawahi mimi. Yaani kwa mfano kama mimi ndo mama, halafu wewe ndo mtoto wa kiume, ndo mtoto wangu. Haki ya Mungu. Yaani ningekuja kukufurumusha. Yaani kabisa mwanangu mimi awekwe kimada ndani. Ha? Ah wewe. Yaani mimi ningekuja kukutoa mpela mpela hapa nikakufurumusha tuondoke. Na hivi mzazi wako anajua au hajui? Eh? Mzazi wako anajua haya maisha ambayo unaishi hapa? Haya, kwa kweli watu wengine wana vichwa kama dagaa bwana. Yaani kichwa chako kama samaki yule pono yule. Yaani hana akili, yaani kichwa chako kina wadudu kwa sababu yani ukiambiwa huku yanatokea huku, unayaacha hapo hapo. Sijui hata mimi nikufanyie nini mtoto wa mwenzangu. La! Kumbe unajua kususa? Susa basi na ndoa. Tujue kabisa kama unajua kususa, sio ususe kula tu. No. Kwa kweli maisha haya hapana. Huyu mwanangu jamani, Tina. Unakaaje na mwanamume kama huyu? Mwanamume asiyeelewa. Mwanamume anakaa tu unamlea. Hivi kweli mwanangu wewe utajenga kweli?
Lakini mama, sio vizuri.
Koma wewe. Mbona kama unamtaka? Inaelekea juzi ulimpa kiukweli ukweli eh?
Habari zenu jamani.
Salama Mr. Tom, karibu.
Asante. Leo hapa mimi ujio wangu nimekuja nataka kulipa advance kabisa. Kwa maana hivi karibuni natarajia kwenda Kenya na nitakaa kama muda wiki moja hivi. Nataka nilipie kabisa mzigo wangu ili nitakaporudi mzigo wangu uwe tayari kuelekea Kongo.
Kweli?
Namaanisha
Okay, basi sawa, ngoja nikupatie namba yangu ya benki ili uweze kulipa pa. Yep. Yeah.
nafikiri itakuwa tayari.
Sawa, ngoja basi nikupatie mkataba bila kuchelewa.
Tina, haina haja. Mimi nakuamini.
Kweli Mr. Tom?
Hakiharibiki kitu mimi nafikiri.
Natamani ningekusikiliza wewe toka mwanzo rafiki yangu. Maana yaliyonikuta kwa yule rafiki yangu, sijui hata nianzie wapi kukuhadisia. Unajua Pipi, mwanzoni niliamini kuwa Neli ndio mwanaume wangu na wa maisha yangu, lakini kumbe nilikuwa najidanganya tu. Alikuwa ananitumia mimi bila kujua. Nimempa kila kitu Neli, sio penzi tu, mpaka pesa zangu. Yeye ndo alikuwa msiri wangu, anajua kila kitu changu, kila ninachokipanga lazima nimshirikishe. Kumbe alikuwa ananienjoy tu, hana mawazo wala future na mimi. Alafu Pipi, bora haya maneno ningeyasikia kwa mtu mwingine, yametoka kwenye kinywa chake mwenyewe, tena kwa ujasiri.
Na hata alipojua kwamba nimesikia, alishindwa kujitetea kwa chochote kile.
Hivi unajua Maya, usije ukamwamini mtu yani from nowhere. Na mara nyingi huwa nilikuwa nakwambia. Lakini nini ulikuwa unaona? Ulikuwa unaona kuingia kwenye mahusiano yako. Maya, wewe ni binti mzuri sana. Una kazi nzuri, una elimu. Lakini shida yako rafiki yangu, umeshindwa kujicontrol kwenye hisia. Hivi unajua hawa watu wasiokuwa na kitu huwa wanaamini katika kuziteka hisia. Afu baada ya hapo anakuvuta. Then anakuja na kupiga na kitu kizito ndo kama hivyo ulivyoviona.
Okay, mimi nani nipinge?
Kama mnavyojua nataka kusafiri, lakini kabla sijasafiri nilikuwa napenda niwatoe out kwa jioni ya leo. Au mnaonaje?
Mi kiupande wangu,
Mr. Tom, wala hakuna shida. Sisi tuko tayari. Tutatoka kwa pamoja.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Si ndio tena?
Sasa naomba niwaache muendelee na majukumu yenu, nitawapitia baadaye.
Okay, hakuna shida.
Kazi njema hiyo.
unajua leo niko hata sina mpango wa kutoka. Yaani siko kwa sawa kabisa.
Tina, mkaka tukakuamini. Hebu jaribu basi nawe kuonesha imani juu yake. Yaani kila kitu unataka wewe unapinga tu, unapinga tu, unapinga tu.
Nasema ni kwa ajili yako, lakini leo nilikuwa nataka kumaliza kazi mapema niende nyumbani kwangu kwenda kukaa na mume wangu.
Come on. Hebu twende bwana.
Sawa, ngoja nimalizie kazi za watu hapa basi. Chap chap.
Lakini sikustahili haya. Sikustahili haya kabisa ujue.
Hivi unajua katika kila tamu chanzo chake huwa ni chungu. Unaelewa hiyo? Yaani maana yangu ni kwamba yule alikuvuta kupitia utamu, then akuumize upate chungu ile ambayo ungeanza nayo mwanzo, then ukarudi kwenye swala la utamu.
Unamaanisha kwamba hakunipenda, si ndio hivyo?
Nisikilize Maya, mwanaume siku zote huwa na vitu vyake anavyovihitaji. Heshima, anahitaji kutawala na utii. Sawa? Sasa anapokuona wewe mwanamke tayari una yale mabavu ambayo yeye alikuwa anahitaji yawe. Hayupo anayekubali wewe mwanaume. Hayupo. Sasa wewe kwa Neli ulikuwa kila kitu uko juu. Na ndio maana alijishusha ili kusudi atimize lengo lake.
Lakini vipi, mimi nilimsikiliza, nilimpa heshima kama mwanaume wangu na wala sikuwahi kumweka yeye chini.
Maya, lakini wewe upo juu kwa kila kitu. Usichokielewa hapo ni nini wewe? Hebu ngoja nikuulize swali. Swala la huduma alizonazo yeye, nani anahudumia?
Mimi
Si ndio eh? Sasa uliona wapi mwanaume anahudumiwa na mwanamke? Wapi uliona? Wapi ulisikia hiyo wewe? Kuanzia enzi za mababu zetu. Na ndio maana mimi rafiki yangu, pesa kwanza, afu masuala ya mapenzi baadaye. Na ndio maana huwa natafuta watu naendana nao. Yaani mawazo yetu yatakuwa na yanafanana. Kwamba anatoa changu naye anatoa chake. Sio kila siku unatoa wewe, lazima awe anakuwa na nidhamu ya uoga kwamba leo kesho utambadilikia. Kamwe usimwamini mtu mwenye njaa, kwa sababu huwezi kujua mawazo yake yapoje anaposhiba. Huenda atakuwa yale yale mawazo ya mwanzo au yatakuja mawazo mengine.
Hauko sawa, shida ni nini kaka?
Nipo sawa.
Unajua Neli, hakuna sababu yoyote ya kuficha. Hali yako inaonyesha kabisa hauko sawa. Ni vyema ukasema tukajua namna gani tunaweza tukasolve kwa pamoja.
Inaweza kuwa kweli unachokizungumza, lakini unafikiri nitafanya nini wakati tayari limeshatokea?
Mimi sidhani kama una sababu yoyote ya kujilaumu, kwa sababu ulichokisema ndio ukweli uliopo ndani ya moyo wako.
Sijutii kwa kilichotokea, lakini kinachoniuma imekuwa ni mapema sana, maana bado nahitaji msaada wa Maya.
Sasa unawezaje kuurudisha tena moyo wake uliouvunja vunja vipande? Kwa bahati mbaya ujue hajayasikia kutoka kwa jirani, ameyasikia kutoka mdomoni mwako wewe mwenyewe. Utamwambia nini akuamini tena?
Hicho ndio kinachonifanya niwaze na kutafakari Kelvin. Sijui nitamwanzia wapi Maya. Kiukweli nimemuumiza.
Na naiona hali ambayo unaipitia. Kwa bahati mbaya sidhani kama nina msaada wowote katika hilo. Labda ukajaribu kuongea naye, maana watu wengine wanasema mapenzi upofu. You never know, huenda ameshapofuka juu yako.
Sidhani na unachokizungumza sina uhakika nacho kama inawezekana. By the way, hebu tuachane na hayo. Vipi lakini kwa upande wako mambo yakoje?
Pangu pakavu tia mchuzi Neli. Mambo ni yale yale. Unajua napitia wakati mgumu sana kutoka kwa mama yake Tina. Yule mama hanipendi kabisa na ananiona si chochote mbele ya mwanae. Imefikia hatua mpaka nasimangiwa chakula kaka. Sikuwahi kufikiria kama kwenye maisha yangu naweza nikapitia hiyo situation, lakini ndo nayopitia kwa sasa.
Pole sana Kelvin. Lakini cha umuhimu, tafuta kazi ndugu yangu. Heshima ya mwanaume ni pesa.
Ni kweli unachokisema, na kwa sasa hakuna kitu ninachokihitaji kwenye maisha yangu kama kazi, japo zimekuwa ni ngumu sana kupatikana.
Kazi zipo, inategemea unataka kufanya kazi gani. Kwa hatua uliofikia Kelvin, fanya kazi yoyote.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Tina amesharudi?
Hapana, hajafika.
Kachiri saga michezo ya kwasa kwasa, wawili wawili mkijimwaga, mara kugusa na kupapasa, kupapasa.
Jamani, usiku unazidi kuwa mkubwa. Naomba niende nyumbani.
Tina bwana, hata saa 4 bado haijafika.
Saa 4? Yeye ni kadi saa 4? Siwezi kiukweli.
Jamani, tuingieni hapa tupate japo hata bia mbili, then tutaondoka. Lakini pia kuna nyama choma tamu sana hapa. Huwa kila nikiwepo nchini ni lazima nifike hapa. Na usijali, nitakurudisha nyumbani mimi mwenyewe.
Haina shida, ila tusitumie muda mrefu sana. Tuwe tukale nyama tu then mrudishe tena nyumbani kwake.
Sawa, ngoja nikaandae mazingira basi.
Wewe usijisahau kama mimi ni mke wa mtu.
Najua na nitahakikisha hakuna kibaya kinachotokea, sawa? Tuna sukari.
Lakini usisahau mlo vya watu na vyake uliwa.
So, unahisi Tom anafanya haya yote akitaka malipo?
Sijui.
Nimeshaweka kila kitu sawa, sasa tunaweza tukaenda.
Sawa.
Mara kugusa na kupapasa, kupapasa, yanakwaga na masa, ai ai, yakigeuka ni sumu, oh, naweza kukua, mawazo yakizidi wangumu, oh, naweza kujiua, hapo furaha inageuka unyonge, rafiki wa
Ina maana mpaka sasa hivi bado hajarudi.
kichwa kimejaa mazonge, tayari wamekupokonya jamani, maumivu
Saa ngapi? Saa 8. Nikisema mimi naonekana mtu mbaya.
sikupitie, jamani, mapenzi bora usikie, bora usikie, alo arorororo yasikupitie, kokokokoko bora usikie, yasikupitie. Hata mchana wa jua kali unaweza ukahisi baridi, hakuna kumona daktari hata kama maumivu yakizidi. Usingizi upati unakuwa adimu, unamisia kupigia hata simu, natuma meseji kamwenda wazimu, simu washiki, ila unamwona na posti eti kampata bosi
Mbona umeenda kulala, hujazima TV, haujazima taa? Huo mlango wenyewe ndo nimekuja kuufunga mimi sasa hivi hapo.
Nilijisahau tu kaka.
Okay, sawa.
Mbona hujalala mpaka saizi?
Mbona na wewe hujalala mpaka muda huu?
Mi namsubiri Datina nimfungulie mlango.
Hata mimi pia nilikuwa nimelala. Nimeamka na kuangalia saa, naona ni muda umeenda sana. Alafu hajarudi mpaka sasa. Na sina taarifa yake yoyote yani.
Sauti
Sawa.
muziki ya wakubwa, yeah. Asa cheza taratibu hata kama umeachwa, irumba chakacha cheza hapana kuwaza. We.
Tulia basi.
Hapana, lazima mfungulie bosi aje hapana.
Unajua umelewa, tulia basi. Tina. Bado chumba chake kiko wapi nimpeleka kalale?